Neno zuri siku zote linazaa vitu vizuri. Yaani ukitoa neno zuri utaona matunda yanavyojitokeza, ufahamu nyumbani unavyokuwepo, mapenzi yanavyokuwepo, matatizo yanavyoondolewa. Lakini neno baya linavuruga kila kitu. Kwa hiyo shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu ni kuchunga hisia za watu wengine. Hii ni moja katika akhlaq za juu sana ambazo anatakiwa nazo awe nazo mwanamke wa Kiislamu. Kujali hisia za watu wengine, kuvaa viatu vya watu wengine, kuhakikisha kwamba kila anachokitamka hakitakwenda kumdhuru mtu, kumwathiri mtu, kumjeruhi mtu au kumchoma mtu. Sio kazi nyepesi, lakini ndio shakhsia ya Kiislamu inavyotakiwa hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu waseme yale yaliyokuwa mazuri tu. Hii ni amri tumepewa sisi wote, lakini nazungumza na kina mama wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu, nyinyi ni wazungumzaji kuliko sisi, mnasema sana, na hiyo ni hulka yenu. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba wengi miongoni mwenu ni watu wa motoni, alizungumzia kwa sababu ya nini? Kusema sana, kuzungumza sana, kukithirisha laana na kulalamika. Sasa hii sifa inaweza ikawa ni sababu ya kuharibu shakhsia yako. Kama utakuwa kila kinachokuja katika kinywa chako unataka ukitoe tu bila kujali kitamfikiaje mwenzako au wenzako, bila kujali hisia zake, itakuwa ni makosa makubwa. Kwa hiyo shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu anatakiwa achunge hisia za watu wengine. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fupi, lakini ina maana nzito sana. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, faliyakul khairan, aseme khairi anavyotaka yeye. Hamna khairi, liyasmut, nyamaze, asiseme chochote. Huna ruhusa ya kuzungumza kitu zaidi ya khairi, kitu chenye madhara, chenye kujeruhi hisia za watu wengine, usizungumze, baki nacho mwenyewe. Khairi izungumze. Kwa haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayotuweka katika mipaka ya kuwa na shakhsia sahihi za Kiislamu. Bali hadithi mashuhuri wote mmehifadhi, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu mwenye shakhsia ya Kiislamu ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na ulimi wake na mkono wake. Ulimi wake watasalimika vipi? Maneno yake sio ya kuwajeruhi, sio ya kuwafitinisha, sio ya kuwakashifu, maneno yake yatakuwa ni kheri. Kwa hii shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu anatakiwa ajali sana kauli zake anazozungumza zisiwe ni majeraha kwa wengine. Sasa ikiwa tumeambiwa tuseme kheri au tunyamaze, watu wa kuongelea kheri ni watu wa karibu yako. Watu wa kuongelea kauli nzuri za kujenga ni watu wa karibu yako. Mtu wa kwanza wa karibu yako ni mume wako, kwa wale ambao wapo katika ndoa. Ndio mtu wa karibu yako zaidi, ndio Allah amekujalia uko naye. Hivyo hivyo, awe yeye unampenda, au sijui kuna nini, ndio mume wako. Hii ndio iko hivyo yani. Ndio mtu wa karibu yako, mnalala kwenye nyumba moja, kitanda kimoja, saa nyingine shuka moja. Sasa huwezi kuzungumza kheri huko nje na wenzako, alafu karudi ndani maneno yako yakawa ni vijembe, sijui nini, mara hivi, ala subhanallah, utakuwa sasa kheri hiyo hamna kheri ya haina uzito wote. Kwa kheri inatakiwa ianziwe nyumbani.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.